Tukiangalia leo, yani masala kama ya lesbianism ama gayism kukithiri katika mujtama.
Naam, ndio mujtama. Naam,
Kwa nini? Je, hii ilikuja tu hivi hivi?
ah,
Na
La, hii ilikuja kwa njia ya watu kwanza kuidhihirisha pengine katika movies, katika series, hasa wale wanaokaa kuangalia, maana wale watu ambao si Waislamu wanajaribu kuinormalize, yani kuifanya kwamba ni normal, yani mwanamume na mwanamume kuwa ni kitu kimoja.
naam, naam, normal kuwa na uhusiano.
hisia tu zangu.
Naam, sasa utaona kwamba hili jambo vile yani ilivyokuwa ikidhihirishwa katika social media, katika hizi masinema, yule anayekaa mara moja anachukua. Kwa hivyo ina depend sana wewe Muislamu, wewe kijana, yale mambo ambayo unatazama.
Sahihi,
Na kwa hii nukta nitamalizia kwa haraka nukta yangu na wasia kadhalika, kwa sababu ya time, ni kwamba tuwe uangalifu ikhwa, wale watu ambao sisi tunawafollow.
naam, sahihi,
Kuna kama naweza kusema qaida katika yani wataalamu wa ilmu nafs psychology wanasema kwamba lile jambo ambalo una focus nalo sana linalijenga katika nafsi yako, yani whatever you focus on grows in you.
yeah,
Wewe ikiwa jambo umefocus nayo sana, basi ile jambo litajijenga katika nafsi yako bila hata wewe kujua.
sahihi,
Kwa hivyo ikiwa wewe umefollow, inakuwa ni tabia, inaanza kuwa ni kama tabia katika maisha yako.
Na inakuwa tabia.
Kwa hivyo wale watu unawafollow ni muhimu sana sana uangalie. Je, huu mimi naifollow kila nikiscroll katika feed yangu nafaidika kutoka kwake?
naam,
Au ni kila nikiscroll naona mara ampost picha yafanya hili, ampost video yafanya hili, ampost nyimbo.
kadhaa, naam,
Pengine wewe yani hupendi nyimbo, lakini ukija kuscroll akuwekea nyimbo, akuwekea leo anatoka na mtu fulani ameweka nyimbo kwenye gari. Wale watu ambao sisi tunawafollow ni muhimu sana sana sana, maana yani ikiwa wewe lengo lako ni akhira, lengo lako ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo lako wewe imani yako saa zote iwe katika peak,
Naam.
Naam,
eh? Basi ni muhimu uangalie wale watu ambao saa zote wanakumbusha kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Naam.
kuhusu akhira. Leo umeingia umefungua katika feed, wewe pengine kidogo umeteleza, umefanya dhambi, eh? Umekosea, ni katika tabia ya mwanadamu.
mwanadamu, naam,
Ukija kuscroll hivi, yule mtu uliyemfollow amekuwekea Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala
Jamaa ndio yakupa getu ulichokifanya.
Asrafu ala anfusihim
anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
La Allah.
billah,
Pale pale ile aya wewe itakuathiri, pengine pale pale utaamua kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
sahihi, naam.
Kwa hivyo wale watu sisi tunawafollow ni muhimu sana sana tuangalie, na wataweza kutusaidia sana katika maisha yetu. Naam.
Naam.